Kasembe aliyekuja na taarifa kubwa inayohusu soko la wafanyabiashara wadogo na wakati wa halmashauri ya mji na wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, ambalo ndilo tegemeo kubwa kwa wakazi wa mji na wilaya hiyo, ambao limeungua kwa moto na kusababisha mali zao wafanyabiashara hao kuteketea kabisa. John Kasembe huyu hapa.
Soko hilo lililopo katikati ya mji wa Masasi limekuwa ni tegemeo kubwa kwa wakazi wa mji wa wilaya ya Masasi, ambalo kwa sasa limeteketea kwa moto, huku wafanyabiashara na wananchi kushindwa kuzima moto huo.
Na askari kuniarifu nilipokuja eneo la tukio, nilifanya jitihada makusudi kama kuwapata zimamoto, lakini sikubahatika kupata. Kwa juhudi za makusudi za jirani zetu na wafanya biashara, tukaamua kushirikiana kumaliza tatizo.
Naongea yani nashindwa kabisa, kwa sababu mafundi wenzangu cherehani zimeungua, nguo za wateja zimeungua, hususan vitu wamekopa kwenye vikoba wanalipaje? Sasa serikali inabidi iangalie ili tusaidie.
Wakiongea na wananchi baada ya kutembelea maafa hayo, viongozi wa ulinzi na usalama wa wilaya ukiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Bernard Nduta amewaomba wafanyabiashara hao kuwa na moyo wa subira, huku jitihada za tathmini za mali zao zikiendelea.
Tumeagiza vyombo vya dola, polisi na vyombo vingine vifanye uchunguzi kuona chanzo ni nini hasa, kama ni chanzo ni umeme au ni hujuma ya watu. Maana kwenye biashara nako kuna mambo yake.
Ni kwa kweli ilikuwa inaingiza kipato kikubwa sana, na sasa hivi obviously itabidi ishuke, maana ni hasara kubwa sana ambayo imetokea sasa hivi hapa.
Takriban ya wafanyabiashara 2000 wapo katika eneo hili la soko hili, ambao kati yao ndio waliopata hasara. Kutoka katika soko hili la halmashauri ya mji wilayani Masasi, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.